Mtu pekee ambaye mimi binafsi na baadhi ya watu ambao tunazungumza na tumeshauriana nao, tunaona mtu pekee ambaye anaweza kuitoa hapa Simba ilipo na kuipeleka mbele ni Mohamed Dewji. Mimi binafsi nimezungumza naye, nimekuwa na kikao naye kwa muda mrefu, na kwa tumekuwa tukizungumza karibu mara 10 kwa siku namna gani ya kuiondosha Simba hapa ilipo ili iweze kufanikiwa. Kwa hivyo katika mambo ambayo tumekubaliana, na mimi nimemuomba Mohamed, sijui kama ataridhia, lakini nimemuomba kwamba aje sasa, aje awe mwenyekiti wa bodi ili sasa tutengeneze Simba upya, na kwa mustakabali wa klabu yetu na kwa maslahi makubwa ya klabu yetu na kwa kuwapenda washabiki wetu na kutaka kufanya washabiki wetu wapate kilicho bora. Mimi kama kiongozi wa bodi nimefikiri na kumshauri Mohamed kwamba aje awe sasa yeye mwenyekiti wa bodi. Kwa hivyo kwa message hii namaanisha kwamba mimi sasa natoka kuwa kiongozi wa bodi ya klabu ya Simba, lakini nitabaki kuwa mwanachama halali, mwanachama hai, mpenzi, mshabiki kindakindaki, na nitabaki kuwa kiongozi ambaye niko tayari mstaafu, niko tayari kuitumikia klabu ya Simba kwa wakati wote, na sisi damu yetu ni mpira. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mwanachama na mpenzi na mshabiki, na nitaitumikia Simba kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, na kuwasaidia viongozi watakaokuja ili kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata mafanikio. Mimi ni mdogo kuliko klabu, klabu ni kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi kwa maslahi makubwa ya klabu nadhani wakati umefika. Miaka 7 ya uongozi si miaka kidogo. Nadhani ndio kiongozi ambaye nimekaa muda mrefu, lakini pia naweza ninacho cha kujisifia kwamba nimepata mafanikio makubwa.